Maombi ya toba pekee
The prayer of repentance alone
ndiyo maombi yasiyokwama katika ulimwengu wa roho.
are the prayers which are not hindered in the spiritual realm.
Maombi yote yanaweza yakakwamishwa,
All other prayer points can be hindered, but not the prayers of repentance.
lakini si maombi ya toba. Maandiko yanasema Daniel alipoanza toba tu hivi, siku ya kwanza Mungu alimsikia.
Anyhow, the Bible says when Daniel repented the first day, hallelujah, from the first day, when you intended, God heard you.
Haleluya. Anasema tangu siku ya ulipotia nia kumtafuta Mungu, Mungu alishakusikia. Maombi mengine yote ya vita, sijui maombi nataka Mungu nibariki nyumba,
Other prayers, prayers of welfare, or to bless me house, or God bless me a wife, God bless me children, those can be hindered.
mke, watoto, yanaweza kukwama. Unajua yatakwamishwa na nini?
They can be stopped by what?
Nilishawaonyesha kusikiwa kwa maombi ni kitu kingine na kujibiwa kwa maombi ni kitu kingine.
I showed you. To be heard is one thing, and to be answered is another thing.
Na vitu vinavyomkwamisha Mungu kusikia maombi, nakumbuka nilikutajia, ikiwepo na dhambi pia.
And the things which stop, including sin.
So maombi yako yanaweza yakakwama yote, lakini maombi ya toba peke yake it has a free entrance to God.
So all your prayers can be hindered, but the prayer of repentance cannot.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, maandiko yanasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Nachotaka ushike hapo.
Second book of Chronicles says, if my people who are called by name will come to me.
Nachotaka ushike hapo ni neno ikiwa.
Is that word if.
Neno ikiwa ni tafsiri ya kwamba it is God desire.
That means ni
I am ready for them.
Mungu anataka.
Ingawa wao wanaona sitawapokea, lakini mimi nasema ikiwa tu watakuja.
So if my people come to me,
Do you know mbinguni sasa hivi walichokaa wanangoja tu nani atakayetubu.
do you know in heaven they are waiting for someone to repent? My people.
Maandiko yanasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi.
The Bible says, get close to me and I'll get close to you.
Tafsiri yake ni nini?
What it means,
It is God desire to forgive you.
ni haja ya Mungu kuja karibu yako.
Yuko tayari masaa 24 kukusamehe.
God is ready 24 hours to come to you.
Wewe ukiendelea kukaa kwenye hayo maisha ni wewe mwenyewe.
When you continue to live in your life,
Lakini kuna saa Mungu anasema ikiwa angerudi,
but God says, if you come,
ikiwa angegeuka,
if you don't turn round,
ikiwa angekuwa tayari.
if you are not ready,
Nachotaka ushike hapo ni ikiwa.
what I want you to take note is if.
Kwa hiyo unapoingia kwenye toba, Mungu anakutazama kwa jicho la pekee sana.
So when you get in repentance, God looks at you with a very special eye.
Ni maombi yanayopenya moja kwa moja, hakuna anga gumu kwenye maombi ya toba.
There is no hard heaven in the prayer of repentance.
Hawajanisikia ninachosema? Hakuna ufalme unaoweza kuzuia maombi ya toba.
There is no kingdom that can stop the prayers of repentance.
Hakuna wachawi wanaweza kukalia anga namna hiyo wakasema maombi yake ya toba hayapiti. My God, haipo.
No witches can hinder the prayer of repentance.
Lakini unaweza kulizuia hilo anga ukawa unaomba maombi ya vita yasifike popote.
But they can stop your prayer of welfare.
Wanaweza wakalizuia hilo anga ukawa unaomba maombi ya baraka ya uzao yasifike popote.
But they can stop the prayer of blessing.
Lakini nataka nikwambie maombi ya toba anga lake liko leupe.
But I won't tell you, the prayer of repentance have a clear heaven.
Ikiwa watu wangu, ikiwa watu wangu, ikiwa watu wangu, ikiwa watu wangu.
If my people, if my people, if my people, if my people,
Mwambie jirani yako, ikiwa watu wangu.
if my people,
Mwambie kuna mahali labda umetembea kwenye makosa.
you might have gone through mistakes at some point.
Mimi sikusikii kama unamwambia. Mwambie kuna mahali labda unatembea kwenye makosa.
There is a place perhaps you're walking in mistakes.
Na Mungu anasema ikiwa wewe
And God is saying, if you humble a little bit, God will forgive you.
utanyenyekea kidogo atakusamehe. Alafu zaidi anasema nitaiponya
And above all, he says, I will heal my land, your land.
nchi yao. Ninachotaka ukumbuke ni
What I want you to remember is if
maana anachozuia shetani kufika kwa ikiwa. Yaani hapo huwa anakuzuia. Anaweza kuuliza akakwambia wewe si unaendelea kuhubiri bwana, unatubu nini? Hataki kufika kwenye eneo ya ikiwa.
Satan stops you from reaching if
Si umepeleka sadaka yako madhabahuni na mchungaji akaipokea, hata kama unatoka kwenye uzinzi, akuonyeshi kama ikiwa.
you.
Anachokuonyesha ni kwamba si imepokelewa sadaka yako. Wewe unamchukulia mchungaji wako kama reference ya kwenda mbinguni. Biblia unaijua, dhambi zote unazijua. So sikiliza jambo moja, ikiwa watu wangu. Mungu anataka ufike mahali ugundue ikiwa.
God wants you to come to discover what we mean by if my people.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu,
If my people who are called by my name,
ni ikiwa tu,
if only,
maana hapo ndio pagumu
because that is where there are some difficulties
kufika kwenye eneo la ikiwa.
to come to the word of if.
Maana kuna watu wengi wanaweza kutengenezea dhambi zao sababu.
Many people can have excuses about their sins.
Yaani ana sababu elfu.
People can have 1,000 excuses.
Sababu anazo mpaka yeye mwenyewe anajua kabisa.
They have excuses.
Hata yani kuna mtu anafika mahali anasema hata Mungu anajua ningefanyaje sasa.
Some people are sinning, they say, even God himself knows, what could I do?
Mnaniangalia kama sio nyinyi. Yaani anasema hata Mungu anajua ningefanyaje sasa.
Even God knows, what could I have done?
Maana yake umezuiwa kufika kwa ikiwa.
That means you are stopped from reaching if.
Wangapi wananielewa kitu nasema? You reach a level, say, hata Mungu mwenyewe anajua ningefanyaje.
It comes a point to say, even God himself understands.
Maana nisingefanya hivi ningekwama hapa na hapa na hapa na hapa, isingekuwa hivi ningefanya hivi na hivi na hivi.
If I did not do that,
Unachozuiwa ni kufika mahali pa kusema
what you are stopped from reaching is where it is if my people.
haleluya. Umetegwa na umetengenezewa rushwa kila namna, na huwezi namna ya kujinasua hapo.
You are trapped and all the time you are tempted.
Unaona sasa hata Mungu anajua kwa kweli.
And
Najua namna mnavyozima moto.
I know how you silence fire.
Mnazima moto kusema hata Bwana anajua kwa kweli. 30,000 ni kubwa, mimi niandikiwe 30,000 ya tairi saizi. Tairi limeisha 30,000, si bora nipe 5,000 tu, 2,000 tu. Mungu anakuangalia anasema sasa nakuzuia utaka ununue hilo tairi.
I know how.
Unaanza kushangaa unatembea kwenye laana. Tairi ni la 200,000 lakini huwezi kupata hata hiyo 200,000. Unaitafuta kwa jasho, huipati. Na ukiipata unashangaa mtoto anaumwa mafua. Ukiipata unashangaa na mke naye ana kichaa. Utakuwa unapiga danadana mpaka ukome. Kwa nini? Ikiwa don't have any reason to defend your sin.
Usiwe
The only way to defend your sin is to repent.
na sababu ya kutetea dhambi yako. Njia pekee ni ya kutubu.
Umenisikia? The only way to defend your sin is to repent.
Namna pekee ya kutunza dhambi yako ni kuomba toba.
Andika hiyo, andika hiyo, andika. Tena uandike kwa herufi kubwa.